Nazareth Mwakipembe anauliza, hivi kirusi kikiwa kiganjani pangu kinaweza kupotea chenyewe nisiponawa bila mimi kujishika machoni, puani au mdomoni? Au maana nasikia chenyewe kinaingilia sehemu zenye majimaji. Swali la pili, simu zetu za mikononi na hela zinaweza kutunza kirusi endapo itashikwa na mwenye maambukizi? Swali hili nalitupa kwako Dr. Minja tena.
Asante mtangazaji kwa swali. So swali la kwanza kwamba hicho kirusi kinaweza kukaa kwenye simu ama kwenye pesa, jibu ni ndio. Na kama tulivyoongelea awali ni kwamba inaweza kukaa hapo hata masaa 3 mpaka wengine wanasema masaa 24, hatujajua. Kwa hiyo katika simu nadhani ni muhimu kwamba simu zisafishwe, unaweza kusafishwa kwa kitambaa cha sanitizer. Lakini hilo swali la kwamba hicho kirusi kinakaa kwa muda gani kwenye kiganja na whether kinaweza kukuingilia kwenye kiganja, hapana. Hichi kirusi kinakwenda kwenye sehemu ambazo tunaita kwamba ni mucous membrane. Na hizo sehemu hizo ziko kwenye mdomo, ziko kwenye pua na ziko kirusi cha corona kinapoingilia. Kwa hiyo kwamba tu kiko kwenye kiganja hakitaweza kuingia kwenye mwili wako kupitia kwenye kiganja, ni mpaka utakapopeleka kile kiganja kwenye uso wako, ukagusa mdomo, ukagusa pua ama ukagusa macho, ndio utakipa kile kirusi nafasi cha kujaribu kuingia kwenye mwili wako. Asante.